Aliibiwa mgeni, na katika hao watu wengine waliokuwa si waaminifu alifuatiliwa na kikapatikana kitu chake na akatafutwa na yeye akapewa mwenye mali yake. Na ndo mpaka kesho watu huko nje wanahamasishana, huku ni sehemu salama.
Nipo hapa najaribu kuangalia sehemu ambayo nitapata historia nzuri ya hapa. Samani kaka, labda ningependa kwanza uniambie unaitwa nani?
Naitwa Osman.
Othman. Bwana Othman, nilikuwa natafuta sehemu inaitwa Ngome Kongwe. Iko wapi hapa?
Ngome Kongwe ipo karibu tu, hii hapa. Hii hapa.
Dada, samani.
Habari.
Safi. Hivi wapi naweza nikapata ubuyu? Maanake naambia ukija Zanzibar bwana lazima upate ubuyu.
Ubuyu hapa sana kwa Zanzibar tuna ubuyu wa Ubuisa ndo mzuri zaidi ya wote. Na kwa bahati nzuri naelekea huko.
Wow.
Nataka nikupeleke.
Kweli?
Yeah, twende.
Oh, nice.
Unajua Zanzibar ni tamaduni zetu na mila zetu. Hata mimi toka na niko mdogo tunafahamishwa kuwa na upole kwa watu ambao tunawakuta, na hasa hasa watu ambao hatuwajui, kwa sababu huwezi kujua yule mtu ambaye humjui ni nani. Na hilo pia ni jambo pekee linafanya Zanzibar kuwa ni kivutio kwa watalii.
Ukarimu hii ni historia ya Zanzibar, ndo ilivyo toka tulipokuwa sisi wadogo na tumeikutia, imani imejenga sana. So unaweza ukamkuta mtoto wangu mimi basi akawa anakanywa na mtu mwingine. Alikuja Mchina mmoja, ni mtalii, kufika akasema kuna haja gani kulala hotelini na hii nchi iko salama, kamera zimo nyingi, watu wake wacheshi. Basi alikuwa analala lala nje tu mpaka watu wakawa na mshtumu labda jasusi. Ni ucheshi ulompendekeza. Tunawahusia sana kwa kuelimisha na hasa zaidi kwa kutumia madarasa ya kupitia kwenye sekta mambo ya dini, Wakristo kwa Waislamu, hichi kibaya msifanye, ukifanya hichi utakuwa hivi. Wanajaribu kusikia hivyo.
Mtalii kama mtalii hawezi kwenda sehemu mpaka afanye research. Sasa unakuta akifanya research kuitaka kujua ni nini Zanzibar, anakuta kwa tamaduni zetu tuna umoja, peace, yani kitu hicho ndio kinachovutia zaidi, na ndio maana tunapokea wageni wengi Zanzibar kwa sababu ya usalama katika nchi yetu.
Welcome to Zanzibar.